Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, ikiwa leo ni Agosti 25 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wa Twitter ametoa pole kwa jeshi la polisi na familia za askari watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA waliopoteza maisha baada ya mtu aliyekuwa na silaha kuwashambulia katika eneo la Salenda jijini Dar es Salaam. Nikiendelea kunukuu alichokiandika, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mtu huyo amedhibitiwa na hali ni shwari, ambapo amewaagiza polisi kuchunguza kwa kina juu ya tukio hilo. Mtazamaji, ni kukumbushe tu hayo yanajiri baada ya hali ya taharuki iliyozuka katika eneo la barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu na ofisi za ubalozi wa Ufaransa zilizopo Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya mtu anayedhaniwa kuwa ni jambazi kuwa askari watatu katika eneo hilo. Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya tukio hili endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.